Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaishi na mtu mnaabudu pamoja, lakini huwezi kujua madhabahu yake anayoiabudu mpaka uwe na uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Herode alisema kwamba nitaenda nikamsujudie. Maana yake yule lengo lake alivyosikia kwamba kuna mfalme amezaliwa, hakutaka kujua habari zake tena, alitaka kwenda kumuua, kwa sababu yeye Herode alikuwa anaangalia madaraka. Bwana asifiwe sana. Akaona sasa huyu katoto kadogo haka kaje kaniharibie madaraka yangu, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kama tunavyojua mtu mkubwa kuongozwa na mtu mdogo inahitaji moyo sana, ni kazi sana. Kwa hiyo huyu mfalme alikuwa anaangalia madaraka katika ulimwengu wa mwili, lakini yule mfalme alikuja kutawala vyote vya duniani. Amina. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Herode alikuwa anamwinda huyu mtoto? Jiulize hili swali, lakini nakujibu si muda mrefu kwamba Herode alikuwa anawinda huyu mtoto kwa sababu Yesu alikuwa amebeba hatima za wengi sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu leo hii wamebeba hatima za wenzao. Kuna watu leo hii wamebeba maisha ya wengine. Kuna watu leo hii wamebeba kufanikiwa kwa wengine. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini alikuwa anawindwa? Angalia watu wengi sana ambao watumishi wa Mungu wengi wamepitia shida kwa sababu wanaandaliwa. Dhahabu safi ni lazima ipite kwenye moto. Ndio maana hata Yesu kipindi amejaribiwa alipelekwa na Ibilisi, alipelekwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Maana yake mtu wa Mungu ni lazima ujaribiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Yesu amebeba hatima zetu wote hapa. Ukimpokea Yesu, hatima yako inabadilika. Kama kuna mihuri ambayo shetani aliiweka inatoweka. Kama kuna maisha ambayo shetani aliweka ndani yako yanaondoka, kwa sababu Yesu amesema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hataki hatima yako ibadilishwe. Anataka kile ambacho amekipanga yeye kiendelee kusimama.
Amen.
Lakini neno la Mungu linasema haya yote yatapita, ila neno litasimama.
Amen.
Neno la Mungu litasimama. Amina. Kama tunavyoona stendi tutapita, lakini hilo neno litaendelea kusimama, litaendelea kuhubiriwa milele. Amina. Bwana asifiwe mpaka Yesu atakaporudi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nisiwe mwongeaji sana, nitakuwa mwaminifu kwa muda. Katika